Hatimaye basi, kutokana na kile ambacho mfalme alikubali kumpatia nafasi ya kucontrol maji na miundombinu yote inayohusiana na maji, ina maana mtaalamu kwa sasa wa Damdog alikuwa ameshashikilia utawala mzima wa swala zima la maji. Hii hapa chuma inakwenda kwa jina Master of the Mask, lakini kumbuka ilikuwa inapigwa kutoka kitengo na baba na baba. Hii hapa tena sauti ya babao ni Tefalu DJ. Basi kama kawa kama dawa kama kawaizo, tukutane katika episodi inayofuata kwenda kujua mengi kati ya yale yaliyojificha katika burudani bomba sana hapa.
소자의 얼굴은 병 때문이라.
Nikizaza bonge moja la jabali, ndo kwanza picha inaanza. Kwa tulia wewe, ungane na wajanja kwenda kuenjoy utamu wa hili hapa jabali bomba zaidi.
물지개분들을 편하게 느낀다는 들이 자리를 잡았다니.
받으렸다는 것입니다.
없는 물값이 그때는.
Yes, hatimaye tena katika episodi ya pili ya Master of the Mask tunaonyesha pale ambapo tuliishia. Basi mtaalamu mtoto wake alikuwa anamwambia kwamba anatakiwa kubaliana na ile oda ya kwamba juu ya supply ya maji katika nchi iwe chini ya mtaalamu. Anasema lakini sasa mbona unahitaji utake control ya kila kitu na kupatia mamlaka kiduchu tu? Anasema lakini lazima ukumbuke ya kwamba ni nani aliyekupa nafasi ya kuweza kukaa katika kiti cha ufalme. Anasema who made you to become a king? Kizaazaa zaidi. Anasema lakini kwa wakati huo ambao unaifikiria hicho jambo, nafikiria mtoto wako ndio mtu pekee ambaye anatakiwa ajiunge na sisi. Kwa hiyo sina sababu ya kumwangamiza, lakini yeye atakuwa ni kama mizizi ya vizazi na vizazi katika ukoo wa Pyongson Group. Na hiyo dimandi ya maji yote sasa iko chini yangu, kwa utaratibu anatakiwa utulie. Basi katika bunge mawaziri walikuwa wanajadili tu swala la kuanzisha ofisi ya supply ya maji. Na huyu mfalme anasema basi nimeamua kuwapatia kile ambacho mnataka. Wabunge walifurahi sana. Hai sasa upande wa pili kwa mtaalamu, baada ya kurejea kwa mtoto wake, alimletea antidote ili iweze kumsaidia. Na yeye alifika hapo alikuta mama ni mtu mwenye huzuni sana, isiwe picha ya kwamba kwa saizi hali ya bwana mdogo ni kama iko sawa. Lakini kwa imani mfalme aliamua kufanya jambo moja hivi. Alichoamua ni kuchukua kile antidote na kumpatia mtoto. Lakini baada ya muda mwanamama aliweza kushtuka ya kwamba yani Lady Yi aliweza kushtuka na kuhisi kama mtoto bado anahemahema. Basi aweza kumpatia taarifa baba. Anamwambia mfalme, mtoto wetu kwa sasa bado ni mzima. Anasema basi hatimaye mtoto wa kwanza wa mfalme amepata nafasi ya kuwa na uzima. Huyo alikuwa ni miongoni mwa viongozi tu ambao walishuhudia jambo hili. Anasema hakika hiyo kinga imeweza kukabiliana na sumu ambayo ilikuwa imewekwa ndani ya mwili wa huyu mtoto. Basi ilikuwa ni furaha tena kwa mfalme baada ya kupata hatima ya mtoto wake kurejea. Lakini sasa upande wa pili kwa Pyosong Group. Anasema basi nitakwenda kugawa vitengo, nitakwenda kuhakikisha kila sehemu naweka mikakati sahihi namna gani wananchi wataweza kupata maji katika mfumo ambao tumeupanga sisi. Lakini pia lazima tuhakikishe tunatafuta watu ambao wataweza kusapoti kile ambacho tunafanya. Basi kuna kijana mmoja alipewa maagizo na Master Damnok ya kwamba atafute vijana wenye nguvu. Lakini sasa upande wa pili kwa mfalme aliweza kuongea na bodyguard wake ambaye anaitwa Chief Commander Lee. Anasema nahitaji hii siri isalie kwa watu sisi watatu pekee, kwa sababu ndo mfalme wa kweli. Lazima tuhakikishe tunatengeneza namna ya kuweza kuyalinda maisha yake, na sitahitaji kitu chochote kiweze kumsogelea mtoto huyu, especially sisi watu watatu ndio tutakuwa tunajua hatima kile ambacho kimejificha kwenye maisha ya huyu mtoto, yaani mfalme pamoja na mke wake na mkali wa kufahamika kwa jina Chief Commander Lee. Basi na kwa yule ambaye ataonekana anaenda tofauti, adhabu ataipata. Na hii sasa upande wa pili kwa tayari wamepata watu ambao watakuwa kama vibarua ambao wana supply maji katika maeneo mbalimbali ya vijiji. Na sasa huyu mtaalamu Demdoki anahitaji kuanza kuwauzia maji wanakijiji. Basi unaambia visima vilianza kukauka na maeneo ambayo alikuwa anafanya kazi mtaalamu ndio alikuwa anaonekana maji yanapatikana kwa wingi zaidi. Hii ilianza sana kuwachanganya wananchi. Lakini pia uvumi ulipofika kwa mfalme alighadhabika sana juu ya kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Paisang Group. Anasema sasa nini ambacho tutafanya kwa wakati huo?
Basi hatimaye siku ikiwa imetulia zaidi, kuna mtu alikuwa anapiga kijicho chabo na mfalme aisha toa oda kwa mnyama yoyote ambaye atamuona bwana mdogo Prince sura yake lazima auawe. Kwa hiyo kijicho kilimponza. Hatimaye mfalme alikuja na bonge moja la idea, aliweza kutengeneza kinyago maalum ambacho kitakiwa kikae katika sura ya Prince. Kama na chuma inakwenda kwa jina Master of the Mask na The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio ndani nyumba tena hapa. Asema lazima uje kuwa ni mfalme wa kweli, usije ukapita njia ambazo nilipita babako. Basi unaambiwa katika eneo la kijiji kuna watu ambao wanafanya kazi ya kuburudisha, yaani wanafanya maigizo wakikejeli sana juu ya sura ya Prince, na kuna mtu ndo ajifanya Prince hapa. Kwa mwisho wa siku yote, yani kama burudani, lakini pia kuna namna ya kuhakikisha una donate, unachangia kidogo watu wa maigizo. Basi ilikuwa ni burudani bomba zaidi. Moja kwa moja picha inatuleta katika jumba la kifalme huku kuna vijakazi takriban watatu wanajadili tu hatima ya kwamba kwa yeyote ambaye anapata kuiona sura ya mwamba huyo hapa anakuwa yuko katika hatari ya kuweza kupoteza maisha. Lakini sasa kuna mtu ambaye anafanya kazi karibu sana na Prince, akiwa kama ni mtu wake wa pembeni. Kuna mzigo ambao aliagizwa na Prince na Prince alifanikiwa kuupata ule mzigo. Basi Prince amekuwa anahifadhiwa katika chumba kimoja ambacho ni kama kimejaa miti shamba ya kutosha na haitakiwi mtu yote apate nafasi ya kuweza kumuona. Hai sasa bwana mdogo anatafakari sana, anajiona yuko sawa na yuko perfect, kwa nini nazagaa kwamba ana ugonjwa? Basi hahitaji kubishana na mzee wake kwa siku ya leo, akasema lazima nihakikishe natoa hiki kinyago. Basi punde alipojaribu kutoa, watu wote walikuwa katika hatari ya kuweza kuuawa. Hii ikamfanya bwana mdogo agundue ya kwamba mtu yeyote ambaye atapata kuiona sura yake, ina maana ataweza kupoteza maisha. Basi ilibidi ailishe hilo swala kwa sababu tayari aishajua juu ya kizaazaa ambacho kinakuja kutokea. Hayo mzee amwambia tulia tu, wakati unakuja wa kuambia ukweli juu ya hicho ambacho kinaendelea na kujuza kila kitu juu ya historia ambayo imejificha katika maisha yako. Hayo sasa bwana mdogo akiwa anatafakari sana, alimwagiza ule mtu wake wa karibu baadhi ya vitabu. Basi akiwa anasoma vitabu, anakutana kuna stori ya mtu ambaye anafahamika kwa jina la Wushin. Inasemekana ni daktari ambaye aliwahi kufanya kazi katika jumba la kifalme, anajua maisha sana bwana mdogo. Lakini kwa sasa anafanya kazi katika chuo ambacho kinafahamika kwa jina la Sunkun. Hivyo aliweza kumuita miongoni mwa wakufunzi wa pale na kuuliza habari za mtu huyo. Kweli aliambiwa mtu huyo pamoja na kwamba ni mkufunzi wa chuo, ila pia aliwahi kuwa na uwezo wa masuala ya matibabu. Basi Wubon akaweza kumpatia majibu bwana mdogo ya nini ambacho kinaendelea katika maisha yake. Hiyo hapo ilikuwa ni Master of the Mask katika episodi ya pili. Hebu tusogee katika episodi ya tatu kujua mengi sana ambayo yamejificha katika kichumba bomba sana. Hii hapa ilikuwa inatokea kitengo pale na baba la baba. Basi naomba nikuache na kidokezo ka sehemu ambazo zinafuata huko mbele ili tuendelee kupata burudani kitaalamu zaidi hapa. Usisite kulike, comment, kusubscribe, kushare na kufanya mambo yazidi kutara bindadi. Hii hapa tena. Hebu tukuache na hiki hapa.